Mwanharakati wa haki za binadamu nchini Renatus Mkinga ameiomba serikali kusambaza chakula cha msaada katika mikoa ambayo imethibitika kukumbwa na tatizo la njaa kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Akizungumza na Channel 10, mwanaharakati huyo amesema sio kweli kuwa nchi imekumbwa na baa la njaa, bali ni maeneo machache ndiyo yaliyokumbwa na upungufu wa chakula, na kuitaka serikali kupeleka msaada wa chakula katika maeneo hayo machache, huku akiwataka wanasiasa, wafanyabiashara na wananchi kuacha kutangaza kuwa taifa limekumbwa na baa la njaa, kwani kauli hizo zinaharibu na kuchafua taswira ya nchi. Aidha, mwanaharakati huyo amesema kuwa upungufu wa chakula uliotokea katika baadhi ya mikoa na wilaya zake umesababishwa na ukame.
Lakini njaa kama njaa iliyotupata mwaka 63, mwaka 74, mwaka 84, ambapo hata Mwalimu Nyerere alisema kwamba kama viatu vingepatikana South Africa asingenunua, chakula kikipatikana South Africa hatanunua. Njaa kama njaa haiko sababu ya yaani mahindi ghalani yapo, na sema tu tatizo serikali yetu. Hata hapo Dar es Salaam kuna wakati kulikuwa na upungufu wa mahindi, serikali ikaamuru nini, mahindi yatolewe katika ghala ya serikali ili yasagwe, wananchi wanunue unga kwa bei nafuu. Lakini serikali kutoa mahindi bila kupanga utaratibu, nani alichukua hayo mahindi? Watu wahuni wale wakachukua ile mahindi wakayasaga, bado tukapigwa bei pale pale. Kwa hiyo sasa hivi ni kusafirisha tu mahindi, yako mengi Songea, yako mengi Sumbawanga, yako mengi Dar es Salaam, wapelekea zile sehemu zenye njaa ambazo ni Maswa pamoja na Musoma pamoja na huku Bukoba kiasi fulani.
Wakati huo huo, taasisi inayojishughulisha na uchumi na maendeleo Mayoda nayo kwa upande wake imezungumzia suala la ukame linaloikabili nchi katika baadhi ya maeneo, huku akiwataka viongozi wa serikali, wakuu wa mikoa na wilaya kuhakikisha wanatoa elimu ya kutosha kwa wananchi juu ya umuhimu wa ulimaji wa mazao yanayostahimili ukame ili kujiepusha na tatizo la upungufu wa chakula.
Ninyi wenyewe chunguzeni muone, sio baa la njaa. Baa la njaa ni kubwa mno. Ile ukisema Tanzania ina baadhi ya maeneo kuna upungufu wa chakula, hiyo it make sense, it make logic kwamba kweli, kwa sababu kuna mazingira ambayo yameathiriwa na tabia ya uoto, ya tabia badiliko ya nchi. Kwa kuna uwezekano mbunge ambaye yeye ndo dira, yeye ndo kiongozi kuonyesha mfano katika taifa, yeye kiongozi kuonyesha mfano katika wananchi wake wamemchagua kama mwakilishi wao, aende pale aseme, jamani, kwa sababu ya tabia ya nchi, baada ya kulima mahindi mimi naanza kulima mwenyewe shamba langu la mfano, nalima miogo ambayo itastahimili hali ya ukame. Miogo ni chakula, lakini miogo ni biashara, unaweza ukauza, ni zao la biashara. Kwa lazima tuwe na vitu na mtu ambaye kiongozi anaweza akaonyesha mfano, wengine wakafuata.
Dorcas Ramos Mtenga, Channel 10.